Sehemu ambayo si ngeni sana kwa wale watu ambao waliweza kuona kuzaliwa kwa sura mpya ya SemaNaCitizen kuanzia Ijumaa, ambapo niko na mwenzangu Hassan Mugambi. Mengi yalifanyika Ijumaa hiyo, leo yatafanyika machache, atakosekana kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika, lakini sasa ni sehemu yetu ya kuweza kuzungumza na maspika wa bunge la kaunti tofauti tofauti ili kuweza kujua kinachoendelea kule mashinani, na naweza kumkaribisha tu Bwana Kiplagat Sabulei ambaye ndiye amekaa karibu na mimi hapa, ambaye ni spika wa bunge la kaunti Elgeyo Marakwet. Karibu sana katika studio zetu, na pia Florence Mwangangi ambaye pia ni spika pia vile vile katika bunge la kaunti ya Machakos.
Asante sana.
Nafikiri anavunja ile rekodi ya wale maspika wasiopita watano wa kike hapa nchini Kenya ambao wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumza naye sana kwa kirefu ili kuweza kuwakaribisha pamoja nikiwa na mwenzangu Hassan Mugambi. Nafikiri kumekuwa na dhana kwamba maspika hawaangaziwi sana, lakini pia kuna dhana ya kwamba ndani ya mabunge yale ya kaunti hakuna kazi ya maana sana inayofanywa. Sijui kauli hiyo mnaipokea vipi? Tukianza na wewe Bwana Kiplagat.
Kwanza ningeshukuru kwa muda huu ambao kwa sasa mmeweza kuangazia maspika na pia tuweze kujua ni shughuli gani inafanyika katika assemblies zote katika nchi yetu ya Kenya. Kama vile unavyojua, assemblies ni institution mpya ambayo imekuja tu na maneno ya ugatuzi kupitia chapter 11 ya katiba yetu. Na kusema kweli kazi mingi sana inafanyika katika assemblies za Kenya, kwa kuwa kama unavyoifahamu hilo ndilo jumba pekee ambalo linafanya sheria ambayo inaipatia uwezo county government kuweza kufanya kazi zake ambazo zimepewa kisheria na kikatiba. Hilo ndilo jumba pekee ambalo liko na wale wawakilishi kutoka mawadi. Hilo ndilo jumba pekee ambalo linafanya ile kazi inaitwa oversight, kuhakikisha kwamba magavana na serikali zao inafanya kazi vyema kuhudumia wananchi wa tukufu la taifa letu la Kenya. So kuna kazi mingi sana ambazo inafanyika.
Labda kwa kifupi kabla naweza kuleta Hassan, kwa yule wazungumza Elgeyo Marakwet, miswada mingapi imeletwa bungeni ikajadiliwa na ipi imeweza kupitishwa?
Yeah. Miswada ambazo tuko nazo katika assembly ya Elgeyo Marakwet ni 9, lakini ile ambayo tumeweza kuipitisha ni 2.
Mbili pekee yake.
Alafu hizo zingine 7 zinapitia ile process.
Na hizo mbili zimepita kwa muda gani? Baada ya muda gani mmepitisha miwili na baada ya muda gani miswada saba imekuwa pembeni?
Kuna process ambazo sheria inapitia, na kwa ile process ya kisheria hatuwezi kuiharakisha. Kama hizo 2 zimepita miezi miwili iliyopita, hizo zingine pia inapitia process. Kuna ile ya publication, kuna ile kupitia kwa vyumba, kuna ile ya committees, na pia kuna kisheria tunafaa kufanya ile kinaitwa public participation, ile kuhusisha wananchi waweze kujua ni sheria gani mnaunda.
Na labda tukiangazia kaunti ya Machakos, ni sheria ngapi ambazo zimefikishwa mbele na ni ngapi ambazo zimeweza kupita, na ni vipi ambavyo wananchi wamehusishwa?
So
Shukran sana. Kwanza wacha niwapongeze kwa kuanzisha hichi kipindi, kwa sababu ni kweli assemblies, county assemblies hazikuwa zinaangaziwa sana, na hii ni wakati mwema sasa kuangazia kupitia kwa hiki kipindi. Sheria zile zimepitishwa katika assembly ya Machakos ni mbili, na vile mwenzangu ameelezea, kupitisha sheria ni process kubwa ambayo inachukua muda. Kuko na public participation na pia kuko na collection ya policy. Lazima kuwe na policy kabla mtengeneze sheria, na pia lazima muangalie zile sheria zishapitishwa ndio kusikuwe na marudio, na mjue kwamba implementation imefika wapi, kuko na ukosefu gani, ulegevu gani, ndio muweze kupitisha zingine. Kwa hivyo katika county assembly kuko na zingine ambazo ziko motoni, ambazo zinaendelea kuchomwa, kupikwa, ndio ziweze kuangazia maslahi ya wananchi wa huko.
Wananchi wamehusishwa vipi?
Wananchi wamehusishwa hivi kwa Machakos. Wakati tuliingia katika assembly September last year, tulianzisha kipindi cha kwenda kwa kila ward. Machakos County iko na ward 40, na hapo mbeleni walikuwa wanafanya kwa sub county level ambao ni constituency. Naelewa constituency moja inaweza kuwa na ward kama 8, zingine 6. Kwa hivyo sisi tumeamua kwenda kwa kila ward, na ingewezekana mpango wetu ni kuenda hata kwa chini ya ward ndio tufikie mwananchi karibu zaidi, asikuwa anaingia bus ama gari anasafiri mbali kuja kufanya public participation. Na pia tunawakaribisha kwa assembly, wanaleta petitions, pia tunatuma makaratasi kuwajulisha, tunaingia kwa local FM stations tunawajulisha vile tunafanya. Alafu kuanzia mwezi huu tunapangia kwenda mashinani Ndio tufanye ile inaitwa bunge mashinani. Ndio ikiwa kama ni ward moja iko na haja fulani, yule mbunge wa kutoka huko akawakilishe haja za watu wake akiwaona, wakimuona, sorry. Ndio tufanye huko, tunaingia kwa mahema, hata ikiwa ni kukaa chini ya miti, tukae huko, tufanyie kazi wananchi huko wakiona vile tunafanya.
Kuna dakika moja tu labda pengine kuweza, kuna swali ningependa kuuliza. Ufujaji wa pesa kwa wale ambao mnawasimamia, mna safari nyinyi ambazo haziishi, safari za wawakilishi wa wadi hawaishi, wameenda kujifunza, wameenda kufanya hivi, mwananchi anaona kwamba kweli pesa inapotea. Je, hili mnaliangazia vipi? Maanake limekuwa kero sana kwa wananchi ambao wanaangalia utendakazi wa mabunge ya kaunti.
Ni kweli imekuwa kwa muda sasa ya kwamba baadhi ya wawakilishi wa mawodi wanafuja pesa kwa safari ambazo hazifai, lakini ukiangalia vyema zile kazi ambao wanafaa kufanya kama kutengeneza sheria, kufanya oversight na ile uwakilishaji pia iko na concept ya kwamba wanafaa kupewa yale training, mafunzo haswa ndio waweze kufahamu kazi yao, na haijafikia kiwango ambacho imekuwa mingi zaidi kuliko vile inavyohitajika.
Mafunzo.
Yote ni on the need basis. So ni kweli haifai kuwa na usafiri wa kila wakati zile ambazo hazifai, lakini ningependa tu kusema ya kwamba zile ambazo tumeweka kama assemblies ni zile zinafaa kuwaweza tu kuwapatia uwezo kufanya kazi yao na sio zaidi ya hapo.
Naam, shukran sana kwa kuwa nasi na endeleeni kushikilia hapo hapo. Mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nasi kwani tutarejea baada ya taarifa za saa 7 ili tuweze kuchanganua zaidi baadhi ya sheria ambazo zinapitishwa katika bunge na baadhi ya jinsi ambavyo zitakuwa zinaathiri mwananchi wa kawaida katika maeneo ya mashinani. Lakini kwa sasa tutapunga unyunyu kidogo.